Tutajaribu kipeleka Facebook. Huwa na desturi ya kuzungumza na watu, lakini huwa najirekodi mimi, simrekodi yeye, lakini sauti yake, kwa maana picha itaonekana yangu, sauti zinaweza zikasikilizika zote mbili, baina yangu na yake. Nafanya hivi kwa maana kubwa sana, si kwa bahati mbaya, kwa sababu najua sauti, mtu anaweza akaiga sauti ya mtu mwingine, haitofanana kuelewa fika, yeye atajielewa kuwa ni yeye, lakini mwingine ni ngumu kujua ni mtu fulani. Kwa hiyo bado kuna stara kwa kiwango fulani juu ya jambo hilo. Mazingira ya maisha tunaoishi yanaweza yakakufariji au yakakupoteza kutokana na historia ya maisha unaoishi. Na kwenye dunia ya kiza huwezi kukubali na huwezi kubisha. Kubwa zaidi, utaendelea kufuatilia ili kujua ukweli uko wapi. Watu wengi wanaamini kuwa magonjwa walioyapata kuwa wao wamerogwa au wametufanyiwa kitu ambacho sio rafiki. Inawezekana ikawa ni kweli, inawezekana ikawa si kweli. Mimi kama T.R.Msigwa sijawahi kufanya tafiti hiyo, ila nimewahi kusikia kwa wasomi mbalimbali wanathibitisha kabisa kuna namna mtu anaweza akafanya mtu akapata dalili zile zile za ugonjwa wa HIV na baadaye zikapotea. Anapimwa, anakutana na HIV, anatibiwa kwa njia zingine, baadaye anaonekana hana HIV. Ila mimi sijalifuatilia kwa kina sana, kwa sababu najua kiwango cha kichwa cha binadamu kinakuwa kwa kiwango gani na kinapungua kwa kiwango gani. Kikizidi ni kwa kiwango gani na mtu atakuwa na dalili zipi. Kikipungua kwa kiwango gani na mtu anakuwa na dalili zipi. Hasa hawa wanakusema wameoteshwa au wanakusema wameonana na malaika, si wameonana na Mungu, si na kadhalika. Ni lazima tupime vichwa vyao kwanza kabla ya kukubali walichosema kina ukweli kiwango gani, kwa sababu kuna namna kichwa kipungua utaona vitu vingi na mambo mengi, na utahisi kama mtu anakwambia jambo fulani, na unaweza ukalifuatilia ukaliona kuna ishara ya ukweli ya jambo lile. Lakini lazima tujue kabla ya kusema, je, kichwa hichi kiko sawa au hakiko sawa? So kila kitu kina kiwango chake, na mwanadamu ni mmea. Ndiyo maana kuna vitu ukitumia unaimarika na kuna vitu ukiacha kutumia hauimariki. Ni kama mti unavyopata mbolea, unastawi kutokana na mbolea uliopata, na ukikosa mbolea hautostawi kwa sababu haukupata kitu unachotaka. Ni vyema tulitambue hilo na tulielewe hilo kwa kina sana. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa research, lazima ujue ni kitu gani na kitu gani kikiwa pamoja kitatokea kitu gani na kitakuwa kina ubora kwa kiwango gani, hasa katika masuala haya ya vipimo na masuala ya kuimarisha mwili. Kinachonipa faraja kubwa sana na kuambia Watanzania ondoeni hofu, ni ile kasumba tu ya kudharau viliokuwa vyetu na kukumbatia vya wenzetu. Maana yake kwa tafsiri nyingine ni bado hatujawa huru kiakili. Tukiwa huru kiakili, tutajithamini na kuthamini vya kwetu. Na ndio uzalendo. Uzalendo ni kuthamini cha kwako na kujithamini wewe mwenyewe. Ukijidharau utadharaulika. Lakini tukisema tunaweza na tukachukua hatua madhubuti kwa nidhamu nzuri, tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bahati mbaya, katika nchi nyingi za Afrika, ukionekana una uwezo mkubwa, wenzako wanajipanga vyema kukupiga vita, sio kukusaidia. Hili ndio tatizo kubwa lilikuwa katika bara la Afrika, hasa wa Afrika.
Na wenzetu wana changamoto zao, lakini sisi tumezidi juu ya jambo hili. Niwatoe hofu wa Tanzania kuwa tuna dawa madhubuti na bora zaidi. Na ukiwa unafikiri kwa kiwango vyema, una kila sababu ya kuipongeza wizara kwa kutambua thamani ya kusajili dawa husika baada ya kugundua dawa hizo ni salama. Utaratibu huu unaweza ukawa ni msaada mkubwa baada ya kusikia kuwa sasa inawezekana kukawa na mapungufu ya dawa zinazotambulika za kufubaza virusi vinaoleta ukimwi. Inaweza ikachukua hatua madhubuti sasa.